Tunazidi kuendelea na kazi inazidi kuendelea. Leo tena ni siku nyingine tunakutana kwenye chaneli yetu ya Mr. Over. Nikukaribishe wewe kama ni mgeni, basi uweze kusubscribe hapo, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Niwape pole kwa treni yetu ya jana. Treni yetu ya jana kiukweli, mabewa matatu yalianguka na hatukuweza kufanikisha safari yetu, lakini leo pia tuna treni nyingine ambayo tunaiamini zaidi na tuna imani kwamba tutafanya vizuri katika treni hii ya leo. Hapa kwenye skrini kuna huu mkeka. Huu mkeka, hii game ya kwanza imeanza saa 6 na game hizi zingine kama unavyoona hapo ni saa 8, na game hii ya kwanza inaelekea vizuri. Sasa nataka nikuelekeze chimbo moja la kupata mikeka ambayo itaweza kukusaidia pia kufanya betting zako kuwa salama zaidi. Moja kwa moja tuende kwenye Google tuelekezane. Nilisema Google nzuri ambayo unaweza ukaitumia, tumia Google hii. Hii hapa achana nayo. Tumia Google hiyo kwa sababu ndio inaleta matokeo mazuri kuliko hiyo Google nyingine. Okay, moja kwa moja tunafungua Google yetu hapa. Unaifungua Google hii hapa. Ukishafungua Google hapa, utaenda kusearch neno linaloitwa Main Bet. Kama ushawahi kuitumia hii Main Bet, basi leo hebu acha tuitumie wote kwa pamoja, tuelekezane vizuri, pengine labda ulikuwa unaitumia tofauti. Utaifungua hiyo Main Bet moja kwa moja, itafunguka kama hivi. Okay, itafunguka kama hivi. Hapa kuna ligi mbalimbali ambazo unaweza ukachagua tu ligi gani unataka wewe kubashiri mikeka yako hapo, lakini kwa leo tunaweza tukatumia hii all kama ligi zote. Sasa bwana, hii Main Bet kiukweli inafanya vizuri, lakini kama mnavyojua game za sasa hivi hazitabiriki. Unakuta game ziko hazieleweki. Kwa hiyo kama hazieleweki, na sisi lazima tuwe wajanja kwa kutafuta mbinu mbalimbali ili tuweze na sisi kuokoa pesa zetu. Hapa unapoona ni game kubwa kubwa, game za leo kubwa kubwa kama Valencia, AC Milan, Lyon, kuna Sevilla, kuna Genoa, kuna Roma, kuna Berlin, kuna Lens, kuna Brest, kuna Lille, kuna Getafe. Yaani hivyo kuna game nyingi sana leo kubwa kubwa, kama mnavyojua leo ni weekend. Sasa jinsi ambayo nataka nikuelekeze jinsi ya kucheza. Kwanza kabisa kwa mfano tuanze na hii game ya kwanza. Hii game ya kwanza ni Valencia pamoja na Alaves. Tips yetu ni hii hapa chini. Tips hii inasema kwamba Valencia anashinda kwa magoli mawili baina ya Alaves. Yani correct score inatoa 2-1. Ndivyo wanavyotabiri wao. Sasa moja kwa moja unaichukua hii game Valencia na Alaves, unaenda kwenye betting zako, unaangalia uwiano ulivyopangwa katika betting. Tunaenda tunaandika Alaves. Okay. Valencia na Alaves. Ukiangalia uwiano hapa unaona kabisa huu uwiano sio wa Valencia kushinda. Huu uwiano sio wa Valencia kushinda, bali tunaenda kuweka Valencia ashinde ama a draw. Kwa hiyo hii game ya kwanza kama wao wanasema 2-1 basi itokee tu, lakini kulingana na marketing jinsi ilivyobana, tunaenda kumpa Valencia win or draw. Okay, tunakuja kwenye AC Milan na Inter Milan.
Tips yao wanasema correct score 2-1, yani Inter Milan anashinda baina ya magoli 2-1. Sasa tunaichukua hii Inter Milan na AC Milan tunaenda kuiangalia kwenye mzani. Tunaiangalia kwenye mzani wa kubeti ili tujue. Okay, ukija hapa unakuja kuangalia tena mzani huu unakataa. Mzani huu unakataa kwamba Inter Milan anaweza akashinda moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kumpa Inter Milan ashinde ama a draw. Tunaenda kumpa Inter Milan ashinde au a draw. Tunaenda kuangalia kati ya Paris na Lyon. Paris na Lyon. Kwenye tips zao hapa wanasema correct score 2-1. Yani Lyon anashinda kwa magoli mawili zaidi ya Paris. Paris. Okay, tukaiangalie hii game kwenye mzani. Tukaiangalia hii game kwenye mzani. Tukija kwenye mzani hapa, aha, tukija hapa kwenye mzani tunaona kweli Lyon anashinda. Kwa nini tumempa Lyon kushinda? Ni kwa sababu mzani wake umebalance. Sasa nataka nikupe angalizo. Ukikuta game ambayo imetabiriwa kuwa itashinda, ukakuta odds zake ni ndogo zaidi kuliko odds ya ile ambayo haijapewa kushinda, basi moja kwa moja game hiyo kweli inashinda. Haina haja ya kucheza double chance. Kwa hiyo hapa game hii ni kweli kabisa Lyon dhidi ya Paris, Lyon anashinda. Twende kwenye Sevilla. Sevilla pia wamempa correct score ya 2-1. Twende tukamwangalie Sevilla. Twende tukaangalie mzani, unakuja unaangalia mzani hapa. Unakuja kuangalia mzani hapa. Tunakuja kuangalia mzani. Okay, Sevilla pamoja na Vallecano tunakuja kuona mzani wao ni mbaya. Mzani wao ni mbaya. Kwa hiyo moja kwa moja tunampa Sevilla ashinde ama a draw. Tunampa Sevilla ashinde ama a draw. Fanya hivyo. Website hii kiukweli kabisa inafanya vizuri kabisa. Tukaangalie Genoa pamoja na Roma, umempa pia umempa correct score ya 2-1. Tunaweza tukaangalie Roma na Genoa, anasema Roma anashinda. Okay, tukaangalie mzani wake, tuangalie mzani wake umekaaje. Tunaenda kuangalia mzani wa Roma umekaaje. Roma anashinda, lakini mzani wake umekaaje? Wow, vipi tena? Roma anashinda, mzani wake umekaaje? Roma anashinda, mzani wake umekaaje? Ah, mbona hii mechi haiji? Mechi hii mbona haiji? Okay. Okay, game hii hapa. Ukiangalia mzani bwana, ukiangalia huu mzani kidogo wenyewe unaleta matumaini kwa sababu ya away kidogo, lakini moja kwa moja odds kuanzia 2 kwenda juu usimpe mazima, cheza double chance. Kwa hapo tunampa Roma ashinde ama a draw. Fanya hivyo, tengeneza treni hapa, lazima utaipata. Kitu cha kuzingatia, kwa mfano kitu cha kuzingatia hapa, Union Berlin pamoja na Werder Berlin, hapa anakuambia Union Berlin anashinda. Sasa wewe cha kufanya unaenda kwenye mzani, ukikuta Union Berlin ana odds kuanzia 2 kwenda juu, Mpe double chance. Yaani wewe utaangalia tu mzani wa kucheza double chance na wa kumpa mazima moja kwa moja. Ukitaka kumpa mazima ni kuanzia odds 190 kushuka chini, lakini odds ikiwa ina mbili kwenda juu usimpe mazima, cheza double chance. Fanya hivyo kutengeneza treni yako na kwambia treni yako itakuwa vizuri kabisa.